Swali. Kutwa nzima na hiyo simu. Eh? Hufanyi kazi yoyote humu ndani, ndoo zile pale zimejaa pale, hata maji huchoti. Eh? Kutwa na simu. Hivyo wewe una nini wewe?
Mama, nachati na mpenzi wangu.
Unafanyaje?
Nachati na mpenzi wangu Facebook.
Eti nini? Facebook. Facebook, Facebook, Facebook tu. Eti eh?
Sasa mama, kuna tatizo gani?
We mtoto utakufa macho na hizo simu za Facebook. Kutwa nzima hata usiku ulali mwanangu.
Lakini wewe unanionea.
Eh?
Yaani kila siku kunisema tu jamani.
Eh, nakuonea.
Sasa nifanye nini?
Nakuonea eh?
Nifanya nini?
Jamani hii mitandao hii mwanangu, hebu jionee huruma, unakonda kwa ajili ya Facebook mwanangu. Unakonda kwa ajili ya Facebook. Eti Facebook na mpenzi wangu. Yaani ndio kufanya wewe kila siku usiku unalala saa 10 ya usiku kwa ajili ya Facebook.
Sasa mama, kwani nikilala saa 10 kwa tatizo gani? Si mimi mwenyewe.
Eh. Utakufa macho unajua kwa ajili ya simu wewe.
Mama, unapenda kunisema sana. Hiki kitu kidogo tu nasema.
Utakufa macho kwa ajili ya simu wewe mtoto, mimi nakueleza. Facebook wanakulipa?
Hey, jamani mama, kuchati na mpenzi wangu pia nilipwe?
Eh, hawakulipi.
Hawanilipi. Sasa nachati na mpenzi wangu.
Inuka nenda kachote maji.
Maji?
Ehe.
Ah, mama siendi.
Nini?
Mama, kuchota maji siendi, yani nimechoka.
Umechoka?
Nimechoka ndio mama.
Nani afanye?
Nani afanye? Kwani tuko ngapi humu ndani? Mtoto mimi peke yangu. Kila siku mimi ndo nachota maji humu ndani, kila siku mimi ndo mchota maji humu ndani. Daki sura ikija kwa anachukua maji ndani, anaoga. Mbona mmwambia achote maji? Mimi ndo kila siku nichote maji humu ndani. Sitaki.
Kwa hiyo unashindana naye?
Ndio nashindana naye, mbona anaoga?
Uko sawa nawe yule?
Kwa hiyo kama siko sawa naye mimi ndo kila siku nichote maji.
Kwa hiyo mbona huchati, yani kuchati na simu huchoki? Ila yani wewe simu huchoki. Nimekwambia inuka kachote maji.
Mama mnanionea bwana. Kila siku mimi ndo nichote maji jamani. Ah.
Siongei tena.
Lakini mama huo uonevu bwana. Yaani kila siku mimi ndo nichote maji. Tunaona nafanya kazi gani bwana? Ah, na akija hamna kuoga leo humu ndani. Yaani wewe ndio unakuwa nakuhitaji sana wewe.
Kwani vipi?
Hujui vipi eh? Jana mnafanya nini nyumbani?
Kwa hiyo ndo salamu sio?
Salamu hapa yani sijafuata salamu. Nimekuja kukuuliza jana mmefanya nini nyumbani?
Tumefanya si nimekuja kuleta barua.
Kuleta barua eh?
Eh.
Kuleta barua na kumtukana mamangu vinahusiana nini?
Nani kamtukana mamako sasa?
Haujui mtukana mamangu nani?
Eh.
Wewe mtukana mamangu wewe?
Muna, mama yako mwenyewe ameanza kutetea habari za ajabu. Sisi tufanye nini sasa? Wewe mama yako alichofanyia unakiona kizuri sio?
Wewe huna mama wewe? Hauna mama?
Muna bwana. Kwa hiyo wewe ulitaka sisi tufanye nini sasa?
Yaani wewe huna adabu wewe.
Ulitaka tufanye nini?
Huna adabu hata kidogo wewe. Sawa?
Mimi na yule mama yako ambaye katuita sisi madalazi, nani ambaye ana adabu sasa?
Wewe ndo huna adabu kwa sababu yule ni mtu mzima. Ingekuwa mama yako ungefurahi.
Kwa hiyo mama yako kutuita sisi madalazi sawa sio?
Muna. Nini? Nini hujui mlichokifanya jana nyinyi? Haujui mlichokifanya jana wewe na mpuzi mwenzio huyo. Hivi una akili timamu kweli?
Wewe usiniite mimi mpuzi. Muna nakuheshimu sawa, usiniite mimi mpuzi sawa eh?
Nakuita mpuzi. Nakuita mpuzi, usinyoshe kidole mimi, umesikia? Yaani wewe ndo huna akili.
Mimi sio kigoda mimi.
Yaani wewe huna akili kabisa wewe. Hivi wewe unaleta barua unamchukua huyu. Hamna adabu mbona wewe? Huyu mtabaliwa na huyu. Watu wazima hakuna.
Unamwona tabia tuna adabu?
Mimi akili mbele za watu hapa.
Hauna akili. Tena huyu bwana anakudanganya
Eh?
Wewe
kabisa, angalia kwanza
Sikiza kwanza nikwambie
usimrembeshe huyu.
huyo.
Muna, sikiza nikwambie.
Wewe unaambia kuhusu nini?
Muna, sikiza nikwambie. Unamfahamu mama mwenye hii nyumba vizuri, unaona? Haya makelele yako sio kwamba hayasikia, anasikia vizuri. Utakuja kusababisha balaa humu ndani.
Mtajua huyu mama yako nyumba mimi simuogopi. Nishakuja kwa taarifa. Tena huyu bwana huyu yaani huyu ndo kamtukana sana mama yangu huyu.
Wewe unifanye kitu chochote mimi.
Nikufanyie kitu gani?
Mwambie mama yako madalanzi anayo mwenyewe.
Huyu. Kitoi, wewe kigoda.
Kitoi, subiri basi kwanza.
Madalanzi anayo yeye mwenyewe.
Kigoda. Huyu sio anakujeuri huyu. Sio anakudanganya na kuliko mimi.
Sikiliza basi Muna. Muna sikiliza, nisikize mimi eh.
Sasa nakwambiaje wewe nitakukomesha.
Wewe
Waone
Sikiliza basi mimi nikwambie,
usinibabaishe, una
achana nini?
sikiliza basi.
kigoda, unambabaikia nini? Wewe unaona mamake alichotufanyia sawa bwana, vitu vingine mimi wananikeraga kweli bwana.
Sikiza nikwambie. Sikiza nikwambie Kitoi, sikiza nikwambie.
Sasa unambembelezea nini bwana?
Naomba nisikize nikwambie. Yaani katika siku ambazo umenivuruga umenitibua, yaani ni jana na leo, umesikia? Nimekuvumilia sana Kitoi. Unafahamu kwamba nimekuvumilia sana.
Kwa yule sio? Kwa yule sio?
Wewe unaniharibia mambo yangu sana. Alafu sikiza nikwambie.
Ah, kwa hiyo kwa sababu hamuna una.
Sikiza kwanza nikwambie. Wewe unapenda sana kujitia kimbembe katika masuala yangu. Hivi unalifahamu wewe unapenda kujitia sana kimbembe katika masuala yangu?
Eh. Eh. Kwani hivi nani ambaye katoka kumwambia mwenzetu tukapeleka barua kwa kina Muna?
Eh?
Nani kamwambia mwenzie?
Eh, sikiza nikwambie.
Wewe si ndio umeniambia mimi?
Wakati
Kigoda, Kigoda. Sasa kila siku mimi ninavyokuambiaga unaona labda mimi muongo au labda mimi nina lengo langu lingine. Muna nimemuona live sasa.
Live nini?
Kuna mtu kaingia na gari lake bwana.
Mtu gani sasa?
Ana hela zake na yuko safi. Mimi si unaonaga labda mimi nina mpango labda kuchefua hilo penzi lenu, sio ndo mnapendana sana. Sasa leo twende ukajionee.
Ah, haiwezekani, haiwezekani.
Kigoda unaona nakongopea? Tena nakwambia twende ukajionee mwenyewe pia bado unaona mimi nakongopea.
Hebu twende.
Kiukweli nashukuru sana kwa mapokezi na sikutegemea itakuwa namna hiyo, lakini da naweza kusema sikutegemea, yani da, yani imekuwa kitu ambacho kama ni surprise kwangu. Nashukuru sana mama.
Asante sana baba.
Nashukuru pia shemeji yangu, pia shukrani nyingi zirudishe kwa mpenzi wangu ambaye amekuwa tayari kunileta nyumbani. Nadhani muda sio mrefu tutakuwa na sherehe fupi ambayo itajumuisha watu wengine ambao watoto watakuwa wameridhia ndoa yetu, si ndio mpenzi? Da, yani sijui nisemeje, lakini nina furaha kwa kweli. Na da, niseme kwamba mama amekuandalia kitu fulani kidogo hapa nimekuletea, nani baadaye utafungua ndani.
Kweli nasi. Asante babangu, asante sana.
Ya, nashukuru sana lakini pia si unajua hapa nyumbani bwana lazima kidogo yaende vizuri.
Tunashukuru baba.
Sikuwa nimejiandaa vizuri sana lakini kiasi.
Ah,
Ya.
Haya, asante.
Ngoja tu nishike, sina shika tu.
Na wewe kwani umekuwa wewe wa kushika? Ah.
Nashukuru sana kiukweli. Ya, baada ya muda tutafanya kitu kidogo.
Haina shida mwanangu.
Itakuwa tayari tutaelezana.
Karibu sana mwanangu, karibu sana.
Ya, ila kiukweli nampenda sana binti yako na siko tayari kumchezea, ndio maana nikaamua kuja nyumbani pia.
Lakini mwanangu, hata ungekuwa kwa nani uko tayari leo, yaani ungembeba tu binti.
Asante sana, nashukuru sana.
Ungemchukua tu.
Ah, haina shida.
Haya mwanangu, tunashukuru, asante.
Ah, nashukuru sana mama.
Haya baba.
Haya nini? Hivi nyinyi watu gani msioelewa, msitaki kumharibia mwenzenu.
Tunamharibia nini sasa?
Mwenzenu kashapata mchumba na anaolewa na pesa tushapokea.
Mchumba?
Kitu gani? Kitu gani kinachowaleta hapa?
Nani kapata mchumba Kisura?
Ina maana nyinyi hamjui kusoma na hata macho kutizama hamuoni, sio?
Kisura mchumba wake sio Kigoda jamani, Kigoda ni mchumba wake.
Hebu ondokeni, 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 ondokeni mchumba wake.
Kisura, Muna ni mchumba wangu, mbona unanifanyia hivi Kisura?
Tena usiguse gari. Acha, acha.
Eh?
Una hadhi nayo, unaijua hiyo.
Mnatuhujumu Kisura bwana.
Toka, pesa hamna, nilikwambia lakini nikakwambia huna pesa na hadhi ya kumwoa mdogo wangu huna wewe. Sasa nadhani umeshaliona. Haya, ondoka. Tawanyika.
Lakini
Tokeni, hamsikii. Kitu hebu ondokeni na ujumu nini?
Kisura mnatuhujumu, mnatuhujumu Kisura.
Kisura, lakini mimi Muna si mchumba wangu Muna, eh?
Nilikwambia huna hadhi baba. Nilikwambia huna hadhi ya kumwoa mdogo wangu.
Lakini hayo yote Kisura unaongea wewe. Mimi mbona na Muna tunakubaliana lakini eh?
Ah, nendeni basi kwanza mtaharibu. Hebu nendeni. Kitu gani kama ni hamlioni? Hamna hata macho ya kutizama. Nendeni basi, ondoka. Nendeni, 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 nendeni. Ah, sura nendeni. Tena msije huku mkaniharibia mdogo wangu bure akakosa ndoa. Pesa hamna, mnaongea mlimako na kama mjui kujibana.
Shoga yangu Madani Sabina alivyosuka umbea sina tamu naye shoga yule. Maana tena na shoga yake. Ananing'ang'ania tafikiri gundi mimi ananiuzi kama nini.
Lakini wewe si ndio ulikuwa shoga yako?
Aka sitaki hata ushoga naye.
Aka nini?
Unaruka sasa hivi.
Ah, huyu naye mbea, huyu naye.
Naomba niambie jana ulikuwa wapi?
Sasa ugomvi au?
Sio gomvi, ila naomba niambie kwamba jana ulikuwa wapi? Hmm?
Kwa nini unaona wapi?
Sikiza nikwambie. Wewe siku hizi umebadilika vibaya sana. Yule nilomuona jana nakucha kwenye gari ni nani?
Umeniona naye wapi?
Nimekuona wapi? Kwani mimi sina macho ya kukuona wewe?
Sasa ulivyoona singemfuata.
Sina macho ya kukuona wewe. Watu hawakujui wewe. Wewe Muna watu hawakujui.
Wewe ananisingizia mimi.
Eh? Sikiza nikwambie. Hayo maswala kujibu mimi. Muna mimi nakufahamu vizuri na siku hizi umebadilika vibaya mno. Umesikia?
Nimekuwa mwekundu au?
Wewe usifanye mimi hivyo mimi. Nakupiga ndio.
Piga Kigoda.
Nakupiga ndio.
Ah! Kigoda unanipiga.
Wewe, haya ndio akusi. Haya ndio akusi.
Yaani
Hebu sina kwambia haya yote. Mimi na huyu ndio wapenzi. Sikia kwambia wewe haya ni mapenzi ya mimi na huyu.
yani kwa mbili Kigoda, Kigoda nisikilize.
Nini?
Yaani hapo ndipo ulipoharibu, umesikia?
Nini? Nini? Nimeharibu nini?
Kunipiga kibao umeharibu sana.
Nimekupiga kibao kukuharibu nini?
Nisikilize, nisikilize.
Nimeharibu wewe kushushwa kwenye gari na yule mwanaume pale.
Nisikilize Kigoda. Kuanzia leo ukiniona njiani fanya kama hunijui.
Sikujui kwa sababu yule mwanaume kushusha pale kwa nini ameshushwa na yule mwanaume?
Yaani mimi na wewe ndio basi, yaani ndio basi.
Yaani ndio tena.
Tumeshamalizana. Ndio basi tena. Muangalie kwanza. Mwana mwenyewe huna kitu.
Yaani
Tena usinijue. Tuondokeni mashoga zangu, lione kwanza.
Muna unanizalisha, hebu sikiza wewe.
Nenda ondokeni.
Muna unafahamu mapenzi
Wewe, hebu achana mimi niache.
Ah, limejaa baro.
Mwanaume
Hilo hata lipendezi. Babu we. Ha, hilo hata lina haya liona lilivyokondeana. Ehe, ndio basi tena. Kitu gani?
Jisikie huru. Karibu sana. Karibu sana.
Nzuri.
Ya. Ya. Kiukweli nimefurahi sana wewe kuwa hapa kwa sababu ni muda mrefu hii sana na chat alafu tulikuwa tunashindwa kuonana. Alafu siku ile kama nitakutana na binti mrembo kama wewe. Nilikuwa nahisi kama picha zile sio zako, labda ulikuwa na picha za watu wengine, lakini nimefurahi kukuona. Na siku ile nakutana na binti mrembo kama wewe.
Tumefurahi kuona.
Nilikuwa nikifikiri labda ni wachat na mtu ambaye anatumia picha za watu wengine. Nyumbani wakoje basi?
Nyumbani wazima wote.
Poa. Unaionaje hii nyumba?
Ni pazuri. Unakaa peke yako?
Ya, niko peke yangu lakini pia na mambo mengi tunajua mizunguko, safari za hapa na pale. Nilifikiri kitu na kuna kitu nataka kukwambia. Sio utaridhika nacho lakini.
Awe niambie tu sasa nizike.
Nafikiria uwe mama wa nyumba hii. Nafikiria uwe mama. Naomba uwe mmiliki wa hii nyumba.
Mimi?
Yeah. Ya wewe.
Au yaani ndo nikae humu?
Ya ndio. Naweza kusema kuanzia sasa hivi nyumba inakuhusu. Hapa ni kwako.
Hiyo ndio sio wawili kwa kweli.
Amini ninalokuambia.
Kwangu jumba lote.
Unajua tatizo ni kwamba kama nilivyokueleza mwanzo, mara nyingi nakuwa siko hapa alafu na mambo mengi. Kwa hiyo na imani ukiwa hapa at least nyumba ionekane ina mama. Amini ninalokuambia, niko serious na hiyo.
Kweli?
Kweli kabisa.
Mungu wangu.
Najua inaweza kuwa ngumu kuelewa lakini nimekuambia hivyo kwa sababu kiukweli mimi nakupenda na mapenzi ya dhati na wewe, sina lengo la kuchezea niseme. Nakuhitaji kwa maisha yangu.
Hata nakupenda sana.
Nashukuru kusikia hivyo.
Nakupenda sana.
Niambia brother.
Poa, vipi dogo?
Kama kawaida vipi?
Kama kawaida, mambo vipi?
Fresh, naona piga hodi nini?
Ndani kwa ndani. Karibu.
Fresh, mimi sitoingia ndani bwana. Wala kuna tatizo kidogo.
Tatizo.
Kigoda sasa hivi kidogo amekuwa kama yuko sawa. Na yote hii ni kwa sababu ya huyu msichana huyu, nani huyu Muna, yani toka achane naye amekuwa ni mtu wa kukaa ndani, ni mtu ambaye sio wa kufanya kitu chochote. Yaani kazini sasa hivi yani imekuwa kama polisi yani. Mimi ndo nafanya kwenda kazini na ndo ambaye namletea hela kula pale. Yaani anaweza akakaa tu sehemu ukamuita hata mara sita na asisikie bwana Kigoda Kigoda hivi fanya hivi. Yaani amekuwa ni mtu wa kukaa tu. Yaani mpaka mtu anafikia kipindi mpaka anaogopa yani.
Kwa hiyo wewe ndio unafanya kazi, unamletea pesa kula Kigoda ndani.
Ndio ilivyo.
Wakati Kigoda yuko ndani anafikiria mapenzi.
Yeah.
Hivi ana akili huyu mtoto huyu? Eh? Huyu mtoto ana akili kweli? Kijana mwenzio anavyofikiria akili zake anafanya kazi, anafanya kazi sawa? Eh?
Ni shida.
Sikiza nikwambie, huyu mtu amekuja hapa, ni mdogo wangu kabisa. Amekuja hapa akaanza tabia zake za kishenzi shenzi. Mausi gani anatongoza vibinti mtaani kule, nikamwambia sikiliza, kama pamekushinda hapa, chukua mtaji kafanya biashara zako ujiendeleze kimaisha. Na nikamwambia kama ukishindwa huko usitegemee kurudi hapa. Hapa atakuja kutembea kwa kakake na kuondoka. Sasa naomba kabisa umueleze kama amerudia tabia zake za kipumbavu ambazo mimi nilishazikataa toka zamani. Mueleze kabisa kwamba mimi sitokubaliana naye.
Mimi huwa nakaaga muda mwingine waga namsihi. Lakini nahisi sasa kama naelekea kushindwa, yani nashindwa kabisa kwa sababu nimeshakaa naye nikamwambia kwamba bwana sasa hivi kimsingi hatuwezi kuishi kwa sababu ya mwanamke. Sisi tunaishi kwa sababu ya kazi. Na watu tusipofanya kazi hatuli. Lakini sasa mimi anielewi. Ndio maana nimeamua bora nije kukuona tujue jinsi gani ya kufanya.
No, sikiza kwambie dogo, sikiza kwambie kitu kimoja. Umenielewa? Haya maisha ya mjini sasa hivi ni pesa. Vijana ilika yake wanatumia muda mwingi sana kufikiria pesa na si mapenzi. Naomba uelewe hicho kwanza. Tafuta pesa, masuala ya mapenzi yanakuja yenyewe. Wanawake wa mjini sasa hivi ni hela. Hauna hela, hauna cha kwako.
Sure.
Sasa kama nafikiri kwamba ukikaa ndani kufikiria ndio atatoa katika maisha, mueleze kabisa kwamba hapo kwa kakake hakuna msaada tena.
Huwa anamwambia. Mimi labda nilikuwa na ushauri kitu kimoja. Kwa kipindi hiki ambacho kama namuona yuko sawa, unaonaje brother angekuja kwanza kukaa hapa, alafu kisha akishakuwa fresh mambo yataenda tu poa.
Never. Akae hapa. Nilishampa mtaji akafanya biashara zake, unaambiaje kukaa hapa? Hapa mimi ni kwangu, nina familia yangu, nina majukumu yangu. Umenielewa? Siwezi nikaa na majukumu ya mtu mzima kama yule. Wewe kama una akili za kijinga unaenda mjini unafanya biashara unakuja kumletea hela kula yeye ale na wewe upo unakaa, basi wewe ni mjinga vile vile.
Sasa mimi nifanyaje brother?
Mueleze acha ujinga.
Sasa mimi nifanye nini sasa?
Kitu kimoja, sito support kitu anachokifanya. Mueleze na hapa asije. Hapa aje kutembea na kuondoka.
Mimi naye tuelewana, aje kunaweza biashara inaendelea vizuri, mipango aliyopanga inaendelea vizuri, ndio tutaelewana. Lakini kivinginevyo ameshindwa maisha, namrudisha kwao. Full stop.
Basi poa.
Nakuwa usaminisha tu.
Lazima nisamee, si unajua tena. Lakini shoga yangu sasa hivi umeukata.
Umeona eh?
Naona mambo kidogo yanaridhisha.
Sio kidogo, yaani mambo yanaridhisha kweli.
Nipe habari.
Habari sina tena hata kama unavyoona shughuli yangu. Makao ndo haya hapa. Mtoto wa kike nimefika.
Lakini sasa unajua nini? Inabidi sasa utulie shoga yangu.
Sasa tule mara ngapi? Yaani ushatulia.
Unawezekana ukawa umetulia, yani umetulia tu jina. Yaani mimi nataka utulie kabisa. Yaani maana ya kutulia ni utulie. Kwa maana umeshapata mtu ambaye anakujali na kukuthamini na kila kitu anakutimizia. Bora tu utulie shoga yangu. Maana
Nishajua kwa sababu unasema hivyo. Mimi nishakuelewa. Hata usijali. Yaani uko nyuma tena mimi sikumbuki. Nishafika. Ndio hivyo.
na kigodako utamwacha.
We. Mambo gani unatajia hayo? Vitu gani unatajia hivyo?
Bwana usinizuge, niambie tu kigodako utamwachia wapi?
Yaani sikia kwa, yaani nikikumbuka shule yangu najisikia kama kuumwa hivi.
Una lolote?
Yule mtu, yaani najisikia kama kuumwa. Mungu wangu. Mungu anisamee tu bure. Tu. Kigoda.
Mimi nashukuru maana kuna watu wanalilia nafasi kama hizo hawazipati.
Hivi mnamuona kwa mtaani?
Tusimuone vipi? Ana ndevu zake zile zinazidi kuwa nyeupe.
Kachakaje? Jamani,
Yaani ukimwona utamwonea huruma shoga.
Au nimrudie.
Yaani
Basi ndio hivyo shoga yangu, pale muda wote ukijisikia kuja kutembea unakuja tu.
usijali, mie tena.
Nakupenda. Sema siku nyingine useme nikuandalie, maana leo naona yani ndio hivyo tu.
Nimekaa huko naona mimi hata usiponiandalia nikija tu hivi nikikaa hivi nikiangalia TV nini naridhika.
Hivyo kwenu hamna.
Wewe una tatizo gani?
Sina tatizo.
Wewe unajiona mzima kabisa yani. Una tatizo? Eh?
Kaka, mimi labda nikwambie kiukweli, kiukweli nina matatizo. Na matatizo nilionayo kutokana na mapenzi kaka.
Ndugu wangu, hivi utakuwa lini na akili kichwani? Hebu angalia umri uliokuwa nao, afu angalia vitu ambavyo unavifanya kama vinaendana. Vijana wenzio kwa umri ambao uko nao wewe wanatafuta maisha. Wanatafuta maisha mdogo wangu. Unapoteza muda mwingi. Sasa hivi wewe umekuwa mwali sasa hivi. Rafiki yako ameniambia anafanya kazi, anakuleta chakula ndani, unakula, unakaa unawaza msichana. Je, huyo msichana anakufikiria?
Lakini kaka, mimi nikwambie kitu kimoja. Kila mtu ana hisia zake za mapenzi. Nimemchagua Muna awe ndo mwanamke wa maisha yangu, lakini kikwazo kwamba nyumbani kwao wanitaki kaka. Wanasema mimi ni maskini, sina hela kumhudumia Muna.
Hivi unajisikiliza kitu unachokiongea? Unajisikiliza kitu unachokiongea?
Najisikiliza kaka.
Hivi mdogo wangu nikueleze nini mpaka unielewe? Hivi unafikiri wanawake wa mjini sasa hivi utawachukua tu kwa mapenzi yako ya dhati bila kuwa na hela? Wewe ni kiazi na huna akili kabisa yani. Hivi wenzio sasa hivi umri kama ulionao wewe wanakaa wanafikiria wafanye nini katika maisha yao waweze kuendelea. Wewe umri wako ulionao na akili zako za kijinga unaweza jinsi ya kupata mwanamke bila kuwa na hela? Utaweza kuwa na mwanamke bila kuwa na hela? Utaweza kumcontrol mwanamke kama umeshindwa kufanya biashara? Nimekupa mtaji.
Hivi kaka, wewe kweli wa kuzungumza hayo ambayo unayozungumza? Wewe si kakaangu wa damu kabisa, eh? Au haya matatizo ambayo nilionayo wewe unaona ni madogo sana, eh? Mimi kaka nimekuja kwako, najua kwamba wewe ni msaada mkubwa kwangu na wewe ni mtu wa kunisaidia mimi, sio mtu wa kunishtumu kama hivyo unavyonishtumu, eh? Kama unazungumza hivi hata mtu wa pembeni naye atazungumza nini?
Ah, fuck. Yaani unataka, yaani unanifanya kichwa kama nataka kupasuka yani. Utakuwa lini? Utakuwa lini mtu mzima eh? Vijana wenzako sasa hivi wanakaa wanafikiria wafanye kitu gani waweze kuendelea kimaisha. Wewe unakaa unafikiria mapenzi. Mjini hakuna mapenzi bila pesa. Mpenzi ni pesa mjini. Tafuta hela, wanawake watakuja tu. Wewe unakaa unaumiza kichwa chako, unalia, una shida ndani, ufanye kazi kwa ajili ya pumbavu.
Sema kaka unipendi mimi na hauna mapenzi ya dhati na mimi. Ungekuwa na mapenzi ya dhati na mimi usingeweza kusema maneno kama haya, eh? Yaani wewe mtu wa kunisaidia mimi unaamua kuzungumza maneno kama hayo. Na hao majirani ambao wanatuzunguka sisi watasema kitu gani? Eh? Na kweli ungekuwa na mapenzi ya dhati usingeweza kunifukuza hapa kwako hapa.
Yaani hapa kwangu usitegemee kuja. Nikueleze kabisa, usitegemee kuja. Kama ukiharibu huko usitegemee kuja kabisa.
Hiyo ndio pointi sasa ambayo
Umeelewa? Na mamako nishamueleza. Tabia yako ya kipumbavu sihitaji. Please. Na kama una cha kuongea naomba ondoke.
Ondoka, una akili, jipange uje kuongea na mimi vitu vya msingi. Sasa mtu huna hata kitu, biashara unashindwa kuendesha, utaweza kukaa na mwanamke kweli wewe? Huyu mtoto sasa matatizo gani?
Mbona hivyo?
Umenishtua.
Niko hapa muda mrefu tu lakini nikaona kama unaweseka, nikaona nisikwambie usingizi mpenzi. Umekwaje?
Unajua nini? Mbona ndoto mbaya sana kuhusu wewe.
Pole. Pole sana. Ilikuwaje bwana?
Na umeingiaje huko?
Hapa si kwangu, umesahau kama mimi ni baba hapa nyumbani. Na funguo zingine hapa. Hizi hapa. Usiwe na shaka juu ya hilo. Basi pole, pole.
Aisee, nimechoka.
Basi tulia usikie. Pole.
Asante.
Pole.
Niambie shoga yangu, vipi?
Shoga yangu. Yaani nimekuita hapa na matatizo makubwa sana.
Kuna tatizo gani tena?
Hapa ninapokuambia shoga yangu, hii nyumba imeshanishida. Kwanza ninapokuambia hapa silali usiku. Unajua silali? Nikilala naona kama vitu vinatembea huko juu. Yaani sielewi, mauzauza kibao yani.
Mu kweli au umeanza tu mambo yako au umemkumbuka tu Kigoda hapo unataka uanze visa ili uende kwa Kigoda wako?
Sikia nikwambie mamangu, yaani nimekuita hapa nipo serious, sawa? Yaani sielewi, nina matatizo. Nyumba imewaka moto. Sina raha na hii nyumba. Natamani hata nirudi nyumbani. Yesu ananisaidia shoga yangu. Maana nimefikiria hapa nikaona msaada sina. Bwana nikuite shoga yangu nikuelezee angalau unaweza ukanisaidia chochote kile.
Ila unajua nini? Mimi na sasa na yule mzuzu wako. Yule mzuzu wako ndo anakufanyia hivi visa kusudi tu utoke humu ndani.
Inawezekana eh? Sasa nafanyaje?
Cha kufanya mimi naona bora labda tu uende tu kwa mtaalamu. Kama una mtaalamu wote nenda kamuelezee matatizo yako, aangalie ili ajue jinsi gani ya kukusaidia.
Shoga yangu, hapo unavyoniona sijawahi kwenda kwa mtaalamu wala simjui mtaalamu hata mmoja. Labda wewe shoga yangu kama una mtaalamu unamfahamu unisaidie, ila mimi sina mtaalamu namjua wala sijawahi kwenda huko.
Hayo ndo matatizo. Kwa hiyo unataka kusema siku zote unavyoishi katika pilika pilika zako, una hata sehemu labda umepata tatizo la ghafla ukaenda ukachoropoka tu kwenda kucheki, hauna.
Sijawahi mwenzio shoga yangu.
Basi hatari. Kwa hiyo
Tunakusikiliza tena unisaidie.
kuna mtu ambaye nilikuwa naendaga muda kidogo. Sasa si bado atakuwepo, maana sijawasiliana naye muda kweli yani.
Shoga yangu. Shoga yangu sikia nikwambie, labda tufanye tu jaribu hata kuwasiliana naye jamani.
Sawa, ngoja basi mimi nifanye mchakato. Maki hata hapa pia simu yenyewe unajua nimeacha nyumbani nimetoka tu. Kwa hiyo niende nyumbani nikacheki namba yake nimpigie. Then nijue kama yupo itakuwa vizuri. Kesho mimi nitakupigia simu ili twende. Na kama hayupo sasa ndio itakuwaje?
Da, shoga yangu sikia nikwambie, nakutegemea sana, usiniangushe. Naomba ujitahidi. Kama patikani twende tu hivyo hivyo. Si unapajua lakini.
Napajua.
Basi haina shida hata kama patikani.
Nafikiria mimi nakaa ovyo kama wewe unavyokaa.
Yaani nimechoka shoga yangu, itabidi nijifunze tena.
Mjini hapa napokaa siku zote lazima yani vitu hivyo uweke akiba.
Hapa natamani tulale wote hapa hapa.
Shoga yangu leo tena.
Shoga yangu tulale.
Basi niambia tu mimi nije na kuondoka, wewe unataka nilale tena?
Shoga yangu kwa nakutania tu kwa kweli.
Basi nitafanya hivyo, nitajitahidi.
Sawa.
Nyumbani kwetu Kisura we umjue.
Na dada yangu mimi umjue. Ah, Kisura wewe. Allah. Siri ya nini?
Hodi. Wenyewe.
Oh, dada. Ah, karibu, karibu dada. Dada yangu huyo. Karibu sana dada bana.
Asante. Haya za hapa.
Sasa unawaje? Nzuri dada yangu. Kwema?
Kwema. Vipi kaka?
Ah, dada salama kabisa.
Naona unafuafua kakangu.
Ah, nafanya usafi kidogo.
Eh.
Unajua tena lazima mazingira yawe mazuri mazuri kidogo.
Kweli unafuafua kidogo nguo za wifi.
Ah, mimi nafua za kwangu hizi bana, sio za kwake.
Sasa kaka, hizo nguo si za kike nimeziona unazikimbiza ndani.
Ah, dada hizi bana sio hizi za kwangu bana. Hizi za kwangu kabisa.
Kakaangu we.
Kweli nakwambia. Kwangu bana, anafanya fanya tu mambo mambo za kwangu mwenyewe.
Kakaangu.
Dada uniamini mimi?
Haya, vipi huyo wifi yangu ajambo?
Nani Kisura? Ah, Kisura bana jambo.
Yuko wapi wifi?
Ah, wifi yako bwana leo hajafika. Kwa sababu nyumbani kwao kidogo kuna shughuli shughuli, kwa hajafika bado, lakini atafika baadaye.
Eh. Ah, umeona bora umfulie.
Ah, nafua zangu. Hizi sio za kwake, hizi za kwangu mwenyewe.
Kakaangu, hizo nguo zake kabisa hizo hapo, nguo za wifi hizo naziona. Eh? Unaniona mimi uchukua beseni unaingiza ndani. Unaniogopa nini? Endelea naye, ndio mambo yako kila siku.
Ah, unajua dada, hizi tu za kwangu hizi zimechafuka kidogo, nikaamua ni fanya fanya mazingira yake sawa, lakini hamna wala sio tatizo dada.
Kakangu, nakusikitikia sana.
Kwani tena dada.
Mimi nakutegemea wewe. Ndio baba, mama, kaka, mjomba, kila kitu. Wazee wote wamekwisha. Na mimi nimeshazeeka sasa hivi, wewe ndio ufanye kazi, unihudumie mimi, unilee. Lakini wewe kila kukicha uko hapa unafua nguo za Kisura, unapika jikoni pale, akirudi kazini chakula tayari, kila kitu tayari. Kazi utafanya lini? Huduma utanipaje? Wewe umekuwa house girl au house boy?
Ah, dada yangu anasema tu si lakini hapa.
Ah, sawa, kwa sababu wewe umefugwa. Eh? Mtu anakuja huko unamfulia, unampikia, unamfanyaje kama hivi unapika jikoni kule. Huku unafua. Akija yeye anakuja kula tu. Eh? Anaenda kazini, akirudi anafikia hapa anakuja kula tu. Wewe umekaa tu hapa hapa nyumbani. Eh? Huna kazi yote unaifanya. Lakini inakuwaje mwanamume mzima unakuwa bogasi? Eh?
Ah, dada mimi sio boga bwana.
Ndio. Eh? Kwa nini mwanamume unakuwa hivi?
Mimi nina akili zangu, mimi nina akili zangu timamu.
Kwa nini mwanamume unakuwa hivyo? Eh?
Lakini dada, unajua mimi nimeona mazingira ni hajakaa vizuri, nguo chafu. Kutoka kufua kuna tatizo gani mimi kwenye kufua?
Bwana wewe usiwe mwanamume bwege. Usiwe mwanamume bwege hata siku moja.
Sasa wewe kwenye kufua dadangu.
Sio kufua tu, mazingira mazima ya huyu mwanamke anakufanya wewe bwege, anakuchuna. Ndio maana kila kitu chake unamfanyia. Wewe umekaa tu wala ujishughulishe. Kwani wewe house boy? Eh? Kwa nini lakini unafanya vitu kama hivyo kakaangu mpaka leo hii?
Lakini dada, mimi nikuulize kitu kimoja tu. Kwani labda mtu kumsaidia mpenzi wake mwanamke wake kazi kidogo kidogo kuna tatizo?
Hiyo ni sawa kabisa. Lakini sivyo kama unavyofanya wewe. Taarifa zako ninazo. Kwamba wewe uko ndani huko kama mfanya kazi. Nilikwambia mimi huyu mwanamke hafai. Hii familia ina matatizo. Rudi ukae pale nyumbani ukaona kama nakuzibia sijui kitu gani ili uendelee kufanya kazi. Kakangu mtu mzima sasa we, hata mtoto huyu unamng'ang'ania Kisura tu na nguvu zako zinakwisha. Kwa nini? Kwa nini unisikii lakini kaka? Kwa nini? Kwa nini unielewi?
Dada, mimi nakuelewa sana dada yangu. Alafu wakati mwingine usinilaumu, unajua nakupenda, wakati mwingine napata shida dada yangu. Hebu basi sasa basi wewe unanipa maneno tu yale mazuri mazuri. Mimi nishampenda Kisura. Yaani nashindwa sasa nifanye nini sasa?
Sasa nikupe maneno mazuri mangapi kakaangu?
Basi
Nikwambie nini kakaangu? Nikubebe mgongoni, nikulambe nyayo, nifanyeje? Nimesema, nimekaripia mpaka nimechoka. Kwa hiyo kakaangu asante, mimi nakwenda. Wewe endelea na Kisura na hata nyumbani kwangu usije.
mimi dada.
Baki huko huko. Mimi nimekuja nilikuwa na matatizo lakini kwa hali niliyokuta naye sina hata ile hamu.
Kwa dada mimi kufua hivi nimekosea kidogo eti?
Sijui labda mwenyewe unaona ni vizuri.
Dada. Dada ye. Sasa unaondokaje kama nimekosea kufua na niambia nimekosea mimi naacha kufua? Eh? Mama yangu. Sasa Kisura hivi dada yangu vile nafanya nini sasa hivi? Hii nayo kweli. Sasa mwanamume mzima utafuaje lakini kwanza mwanamke?
Sawa, mimi nimewaelewa, lakini wewe ndio mwenye matatizo na matatizo yako kwa mwanaume ambaye unaoishi naye, sijui unanielewa?
Ila mtaalamu, mwanaume ambaye anaishi nami hana matatizo. Mtu ambaye ananitia matatizo yote yani mwanaume ambaye tayari nilikuwa na mahusiano napo mwanzo.
Mimi simaanishi yule ambaye ulioachana naye, mwanaume ambaye unaishi naye sasa hivi, kwamba yule sio binadamu, yule ni jini.
Jini?
Na lile jini huwa linakuja baada ya miaka 12 linakuja katika hii dunia, Na likishakuja linamtafuta msichana kumtia ujauzito. Na baada ya siku 90 uchukua kile kiumbe na kuondoka nacho kwenda kufanya kafara huko ujinini. Sijui unanielewa vizuri. Na mwenyewe unajiona kwamba pale katika ile nyumba umeishi kwamba unanunulia katika nyumba la kifahari, ile sio nyumba. Pale ni juu ya mbuyu. Mwenyewe unajiona uko katika nyumba una relax, unafurahi kabisa. Ile sio nyumba, pale ni juu ya mbuyu. Sijui unanielewa vizuri dadangu. Hivi naomba nikuulize swali. Ndani ya wiki moja anakaga siku ngapi ndani ya nyumba?
Mbili.
Siku mbili. Juma ngapi na juma ngapi?
Ijumaa na Jumamosi.
Swadakta. Kwamba namaanisha kwamba lile ni jini, haliwezi kukaa duniani siku zote. Siku zilizobakia nakaa baharini. Kwa hiyo Ijumaa na Jumamosi ndio wanakuja kwako. Uongo?
Kweli. Sasa naomba tusaidie mtaalamu.
Mimi nitakusaidia.
Pia hakuna mganga wala mchawi anayeniweza mimi.
Nilikwambia.